Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi Bongo, mambo vipi Tanzania? It's me the one and only, the best presenter in town, Prince Kid. You already know ni kwamba leo ni moja siku nzuri sana kupitia kipengele cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivyo basi nafasi nzuri imeweza kukufikia wewe mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV. Hivyo basi siku ya leo ni moja siku nzuri sana kwa sababu siku ya leo watoto wameweza kuja kujumuika pamoja kufurahi, lakini pia basi lengo kubwa ni kuweza kumfanya yule mtoto ambaye yuko nyumbani ama yuko shuleni aweze kutambua kipaji ambacho yeye anacho. Hivyo basi kupitia nafasi nzuri na kipekee sana siku leo nitakupatia fursa mbili tatu za kuweza kuenjoy na kuweza kutazama kile ambacho leo Kismaty TV tumekuleta moja kwa moja. Of course ni kwamba nitakwenda moja kwa moja kwenye baadhi ya viwanja ambapo kuna michezo mingi, kuwepo mpira wa miguu, lakini pia kuogelea, lakini pia basi kwa wale watoto wa kike na maanisha wasichana wakiwa wanacheza basi ule mchezo wa netball, lakini pia basi kwa wale wenye vipaji mbalimbali pia wamepata fursa nzuri ya kuweza kuonyesha baadhi ya vipaji ambavyo wanavyo. Hivyo basi kupita nafasi nzuri na kipekee sana siku ya leo Kismaty TV tutakupeleka kwenye baadhi ya michezo tukashuhudia baadhi ya vipaji mbalimbali ambavyo watoto wanavyo. Of course nichokufanya kwamba ni kwenda kusubscribe katika channel yetu ya Kismaty TV, hapo utapata nafasi mbili tatu za kuweza kuenjoy, lakini pia basi siku ya leo tutaenjoy, tutafurahi, tutaburudika, tutajifunza kwa sababu siku ya leo tuko pamoja na watoto katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mobile Sport Agency ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri na kuweka michezo katika mioyo ya watoto. Mara nyingi unajua watoto wetu tumezoea kwamba wanakuwa na akili zinachangamka zaidi wakiwa kwenye michezo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi katika uzinduzi wa Fun for Tomorrow, siku maalum ya michezo tofauti tofauti na ambayo inakutanisha na watu tofauti tofauti, na mimi najua itawainua zaidi watoto.
Yeah, hoki imeisha hapa. Katika ile tukio la hockey orientation alikuwa na lengo moja kuu.
Kwa hiyo wote ambao wanasikia kuhusu tamasha hili kubwa la michezo, mimi nafikiri kwa lijalo watoto wengi wajitokeze zaidi na shule nyingi zijitokeze zaidi, kwa sababu hapa watoto wengi wanajifunza, wanajuana, wanafahamiana na wanaenda vizuri.
Bwana, katika maeneo mengi duniani ama Tanzania, mchezo wa magongo ni mchezo ambao umedorora sana, wengi hawaipi dhamani, lakini kwa sasa imekuwa. Nitakwambia mengi juu ya Twende Orientation.
Na sisi tunachukua watoto wengi hata wa kimataifa. Nimeona wapo wamekuja watoto hapo wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza na shule nyingine kubwa kubwa. Kwa hiyo zinavyochanganyikana na pamoja na shule zetu hizi zingine za kawaida zinawapa exposure kubwa na uwezo mkubwa sana wa kujitambua, kujua, lakini pia kuweza kucheza na kuonyesha michezo. Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi Mr. Kimaro wa Mobile Sport Agency ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa waweze kutiwa moyo, na wengi wanaposikia kuhusiana na tukio lake tujitokeze kuja, na mimi nimefurahi sana kuja kama mgeni rasmi.
Yeah, tumeona vitu vingi ambavyo wako hapa shule ama nyingi ambazo zimekuja siku ya leo ni zile ambazo watu ambao wako mashuleni. Je, ukiwepo kama msanii mkubwa, ukiwepo kama kiongozi, ukiwepo kama icon kubwa ya Tanzania, wito wako ni upi kwa wale watoto ambao wako nyumbani ama wako mtaani hawajaweza kupata fursa nzuri ya kuja kuonyesha vipaji vyao siku ya leo?
Mimi nasema labda wanaweza kawa hawajasikia labda, lakini tutatoa ratiba vizuri na tutahitaji sana tuhakikishe kwamba katika nafasi ijayo tumehamasisha vya kutosha. Lakini pia nitoe wito kwa kila vijana au kila wazazi ambao wapo ambao wana watoto wao kuweza kujua ya kwamba ni vizuri zaidi kumleta mtoto katika mazingira ambayo atachanganyikana na wenzake ambao wako vizuri kwenye elimu, wako vizuri kwenye kujitambua, na itamsaidia kwenye kumuinua vizuri kijana, kumpa kujiamini, kumpa kujieleza, uwezo wa kujieleza, lakini pia hata kucheza lakini pia hata kutengeneza marafiki wapya ambao wako vizuri. Nimefurahi tumekuja, tumeona viongozi na watu tofauti tofauti wa sehemu tofauti tofauti wa kimataifa. Yani tumeona tunacheza na wazungu, tunacheza na Wafaransa na watu wengine. So hii nafikiri ni kitu kikubwa na ni kitu cha kwanza kwa nchi yetu ya Tanzania.
Yapi bwana mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, nadhani basi tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa MC Pilipili. Hivyo basi ni matumaini yangu ya dhati nizidi kukushukuru sana kwa time yako ya nguvu kwa kuweza kunipatia.
Bwana shukuru.
Cha kufanya ni kwamba ni kuweza kutembelea katika YouTube channel yetu ya Kismaty TV na kuweza kusubscribe. Baada ya hapo basi utaweza kulike baadhi ya kazi ambazo zinapatikana hapo, lakini pia baada ya kufanya hivyo inabidi ushare na ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka. Yes, bwana, kama nilivyokwisha kuweza kukuambia mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, nimeweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuongea na mwandaaji wa hiki la tukio la leo, ambapo MSA Mobile Sport Agency ambao wamehakikisha kwamba nafasi nzuri imeweza kuwafikia vijana wetu siku ya leo ya kuweza kujumuika pamoja kucheza, lakini pia lengo kubwa ni kuweza kutambua vipaji vyao ambavyo wangeweza kuvitumia hapo mbeleni. Bwana, mambo vipi bro?
Aisee, poa.
Bwana, kwanza kabisa tukujue ni nani yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Kismaty TV aweze kukufahamu na kukujua.
Mimi naitwa Albert Kimaro, ni mkurugenzi wa Mobile Sport Agency ambao ndo waandaaji wakubwa wa shughuli hii ambayo tunayo leo hii.
Ya, basi niweze kukujuza ama mjuze yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi ni nini dhumuni la kuweza kuandaa kitu kama hiki siku ya leo.
Ndio. Tumefikia hapa baada ya kuona watoto wengi hawana sehemu za kwenda kupata burudani, lakini sisi tumeenda extra mile. Tunataka watoto wapate burudani, lakini pia waiandae kesho yao. Ndio maana tunasema fun for tomorrow. Kwa hiyo neno fun for tomorrow ni neno ambalo limeunganisha leo na kesho. Kwa hiyo mtoto leo anapata burudani, lakini tunamjenga kiafya, kisaikolojia, na pia tunamwandaa katika mazingira mengine yote ya kidunia tuseme, kwa ajili ya kesho yake.
Ya, bwana mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, lengo kubwa ni kuweza basi kumwandaa mtoto ama kumwandaa kijana kwa ajili ya kesho yake kuweza kuitambua itakavyokuwa ama itakavyoendana na yeye jinsi ambavyo atavyokuwa anahitaji. Lakini pia basi tumeangalia, tumeona mmeweza kuchukua shule nyingi, lakini shule nyingi zilikuwa ni zile za international. Ni moja kitu ambacho tumeweza kukitazama, lakini pia zingine ni zile ambazo tunasema za wenzetu ambao kama sisi za kina Kayumba. Je, tutegemee nini awamu ijayo kwa wale ambao hawajaweza kupata fursa ya kuweza kusoma, ambao namaanisha wako nyumbani sasa hivi wanatutazama kupitia Kismaty TV?
Ya event yetu ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza tulitembelea shule ambazo tumezialika mwaliko rasmi, lakini pili tukaalika watoto wa nyumbani. Event ilikuwa open, kila mmoja alikuwa anaruhusiwa kuja, lakini zile ambazo zingeshiriki kwa maana zile michezo ya competition, soka, netball, basketball na riadha, ni zile shule, ni wale watoto ambao wanatoka kwenye mashule na wako chini ya miaka 11, 11 mpaka 8, ambao chini ya miaka 8 wao wanashiriki zile fun games. Kwa hiyo tulichofanya tumecategorize hivyo, kila mtoto anaruhusiwa kuja, na tumezifikia shule nyingi za international school kwa sababu moja, tumetembea sana Dar es Salaam hapo kualika mashule yote private pamoja na ya serikali, lakini bahati mbaya sana shule nyingi za serikali hazina usafiri, na sisi event yetu tulikuwa hatuna budget ya usafiri. Kwa hiyo shule zote ambazo ziliprove kwamba wao wana uwezo wa kuwasafirisha watoto wao kuwaleta, ilikuwa rahisi wao kushiriki. Kwa hiyo shule za serikali ambazo zimeshiriki leo hii ni wale ambao pia wamekuwa na uwezo wa kuwasafirisha watoto wao kuweza kuja. Wapo Mlimani, wapo Rafiki. Tumeona vituo vingine kama Marobo FC, tumeona watu wa Ardhi wanajiita Ardhi nini, Ardhi Academy. Umeona eh? Hizo ni za kawaida kabisa. Lakini tunao Fedha, hizi ni international Fedha School, ni international school. Tunao French School, ni international school. Kwa hiyo hizi international wao kwenye swala la usafiri haikuwa tatizo. Na event yetu kwa sababu ilikuwa ni free of charge, kipengele cha usafiri kilikuwa kigumu kwetu kuweza kukihandle kwa sababu shughuli nyingine zote tumezifanya sisi na wadhamini wetu kama ambavyo unaona nyuma hapa. Kwa hiyo kazi kubwa wamefanya wadhamini na sisi. Tukaona tukichukua tena jukumu la usafiri, event hii ingeweza isifanyike. Kwa hiyo tunajipanga huko mbele ya safari kuweza kuaccommodate hizo. Tukipata mdhamini ambaye anaweza akasema mimi nachukua segment ya usafiri, shule zitakuwa zaidi ya hizi hapa. Yeah.
Yapo bwana, nizidi kumshukuru sana Sports Agents kwa kuweza kuandaa kitu kizuri kabisa, kwa sababu our mobile Sports Agents wameweza kufanya kitu cha kipekee sana, kwa sababu wameweza basi kukutanisha watoto mbalimbali, watoto tofauti tofauti. Bwana, of course ni kwamba leo Feza ameweza kukutana na yule mtoto ambaye anatoka Kayumba. Bwana, of course nimeweza kuona mechi nyingi, michezo mingi, burudani nyingi. Of course watoto wameweza kuenjoy na kuweza kupata burudani ambayo ilikuwa inatakiwa siku ya leo. Lakini pia basi nizidi kushukuru wewe ambaye unazidi kunicheki right now kupitia hapa hapa Kismaty TV, kwa sababu ndio sehemu yako ya kipekee kwa habari nyingi za kisiasa, kijamii, kiuchumi na kimichezo na kiburudani. Basi usiache kusubscribe kupitia station yetu ama channel yetu ya Kismaty TV. Bwana, nashukuru sana bro kwa muda wako. Bwana, najua mwakani watu watakaopo ni wengi sana na wanafunzi watakaopo ni wengi sana.
Yes, ni kweli, lakini ningeomba nichukue walau dakika mbili niwashukuru wadhamini wetu kwa sababu bila wao pia tusingekuwa hapa. Mobile Sport imepewa shavu na watu unaoona nyuma hapa. Tunao Kismaty TV kama hivi. Tunawashukuru sana Kismaty TV kwanza kwa kuweza kurusha hii kitu, na lakini tumepata pia support kubwa sana kwa ajili ya kuandaa hii. Tunao Coca-Cola, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao Isere Sports, tunawashukuru sana. Kwa heshima ya kipekee pia tunao Guzi Africa, hii ni kampuni ya insurance, lakini pia tunao Freme, ni kampuni ya electronics. Wote hawa wametushika mkono. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana, na kwa pale alipotoa tunasema Mwenyezi Mungu awazidishie. Kwa sisi hatuwezi yani hatuna neno zuri la kuwashukuru kwa sababu bila wao pia Mobile Sport Agency tusingeweza kusimama. Shughuli yote hii imesimamiwa na hawa watu ambao wanaona, bila kuwasahau Red Cross. Red Cross wametupa kazi nzuri sana, watoto wameondoka hapa wako vizuri, hakuna mtoto yote ambaye amepata tatizo lolote ambalo limempelekea kwenda labda hospitali au wapi. Wamemanage hiyo shughuli yote, imekwisha. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru MC Pilipili ambaye yeye ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Watoto wamepata burudani ya hali ya juu, lakini pia MC Pilipili amekuwa ni mtu wa karibu sana, ametusapoti sana kwa hapa na pale. Kwa hiyo namshukuru sana sana sana. Asante.
Yeah, bwana mwenye pia nizidi kukushukuru mkurugenzi kwa kuweza kuandaa event nzuri kabisa, lakini pia basi lengo kubwa alikuwepo kuweza kuweka vijana wa Kitanzania, vijana ambao wako mashuleni, lakini pia ambao wako nyumbani. Of course ni kwamba nafasi ilikuwepo niko open kwa yoyote yule ambaye angependa kushiriki, basi alikuwepo anaweza kuja kushiriki, lakini basi wale ambao wameweza kutokea ni kwamba wameweza kushiriki. Hivyo ni matumaini yangu ya dhati kabisa, panapo majaliwa mwakani basi siku ama muda kama huu, wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi unanitazama kupitia Kismaty TV, bwana usikose kuja kwa sababu hii itakujenga afya ya akili yako na mwili wako. Bwana, it's me the one and only the best presenter in town, Prince Kid. Nashukuru sana kwa kuweza kunitazama na kuichagua Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.